Leo Raila anakuja hapa anatuambia ati mkinifanya rais ndio nitakuja kufungua kiwanda ya Mumias. Ndugu zangu, sikizeni, wacheni kuwa wajinga. Raila alinifuta mimi kazi, akafukuza wakina Duale hawa, akafukuza naibu wa rais kwa serikali. Leo yeye ndio yuko katikati ya serikali, mbona asifanye? Anatuambia mpaka tumfanye rais ndiye afanye. Sio ni utapeli? Ni utapeli, si utapeli jameni? Mimi nataka niwaambie hapa ndugu zangu, hawa wakubwa wameketi hapa. Hawa vijana wamekubali na wameona kweli wametapeliwa vya kutosha. Ndugu yangu Musalia na Weta na ndugu yangu naibu wa rais, sisi tunawaangalia. Hawa wameamua. Mmeamua hamjaamua? Wakituangusha tufanye aje? Nataka niwaambie hapa, mimi naibu wa rais huyu, my living testimony, good people listen. Wakati tumetengeneza serikali hapa, huyu jamaa hakuangalia sura yangu na kabila, whether nimesoma ama sikusoma. Alinichukua mimi mtoto wa maskini akaniweka katika baraza la mawaziri. Hapa Western kulikuwa na madaktari, lakini hakuangalia hiyo. Alisema hata mtoto wa maskini au alisoma hakusema, apewe nafasi akuwe waziri katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mtasimama na William Ruto? Hebu nione kura ya William Ruto hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.